Mtu anakuja kufunga ndoa kanisani, anajijua kabisa ni mpagani, na wameshaanza kucheza mechi za mtani jembe kule. Alafu anakuja kujisajili TFF kanisani wakati wameshacheza ndondo huko, wamefika mbele ya madhabahu, hawaogopi wala hawana hofu ya Mungu. Na mchungaji anasema ninawaunganisha. Moyoni wanasema ulichelewa, tulishajiunganisha. Hapa tumekuja kubariki wizi wetu. Ndoa nyingi hatufungi kanisani, tunabariki uwizi wa watu. Ndio maana kuta zingine mpaka unafunga litoto liko tumboni linashiriki ndoa ya wazazi wao, liko tumboni na lenyewe linasema wanameremeta, baba na mama walinipata kichakani kwenye gesti bubu, wanameremeta, liko mule ndani. Unashangaa ndani ya miezi 4 5 wamekuletea mtoto, mchungaji tunaomba umbariki. Unaliangalia litoto limekomaa lina macho utafikiri lidogo lake na Osama. Unajiuliza hili litoto limezaliwa lini? Lilikuwa njiti? Wanakuambia alizaliwa kawaida tu, alizaliwa kawaida tu. Mchungaji anaanza kuhesabu, nilifunga ndoa mwezi huu 1, 2. Mbona hesabu zinakataa hii? Nilisoma biology lakini hii mbona hii mpya hii? Hii silabasi imetoka wapi hii? Alafu hawana mashaka. Wanakuja wanatabasamu, Mungu ametupa mchungaji, mbariki mtoto. Mungu mwema, alijibu immediately. Alafu utarajie ndoa yako iwe salama. Ndoa za wote walioanza mpira wa mtani jembe kabla ya TFF, ndoa zote zilizoanza ndondo hazina amani. Hawaaminiani. Mwenzake akichelewa mahali anajua yuko kule kule tulikokuwa tunakaa wakati ule. Anapiga simu, uko wapi? Foreign, anasema foreign ya wapi malaya mkubwa wewe? Foreign ya wapi? Unajua wapi? Foundation ya ndoa yako ilikuwa kwenye uzinzi na uasherati. Unategemea nini? Hebu angalia jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio hao hao walioanza ndondo kabla ya mtani jembe. Alafu hajatubu, anaendelea, anasonga mbele. Unatakiwa kufanyiwa deliverance. Ndoa yako inatakiwa ikombolewe. Kesho wakati tunatoa sadaka ya Mungu asaidie maisha yetu, weka na hilo. Sema Bwana isamee na ndoa yangu ilianza vibaya. Nilifunga ndoa nikiwa mpagani. Sikumwambia mchungaji, naomba kabla hujatufungisha ndoa tutubu kwanza. Mlitakiwa mrudishwe kundini kwanza ndo mfunge ndoa. Maana siku hizi mabinti wanajirahisi, utafikiri maji ya yale wanaita kandoro. Akishatamkiwa tu nitakuoa. Oh, kama utanioa, uko serious? Basi ndondo, ruksa, mtani jembe, kujisajili baadaye. Ndio maana mnaumizwa. Ndio maana angalia kwenye ndoa nyingi, wachungaji tunapofunga hapa, hebu jaribu kufanya utafiti. Wanaoshangilia ni wazee. Kwa nini mabinti hawashangilii? Wengi ndoa inafungwa macho yako chini. Ungewauliza wangesema litapeli hilo linafunga ndoa hapo, limeniharibia maisha, limeniacha kwenye mataa, alafu likaenda kuoa kwingine. Maana wako vijana wasio na hofu ya Mungu ndani, na wengine mko hapa. Kila binti anayemuona nitakuoa, kila binti anayemuona nitakuoa. Umewapanga foreign hapa na mnandizi. Hivi wewe ndugu yangu unataka kuwa mfalme wa Mswati?